Yako mwana SNS, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na huu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho hatukuweza kumaliza. Nilikuwa na Pastor Carlos Kirimbai ambaye alitupa stori yake, changamoto zake za ndoa alizopitia, lakini tuliweza kujifunza mengi pia kutoka kwake kwenye hii taasisi ya ndoa. Mara ya mwisho tuliishia kwenye suala la kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ambapo pasta alikuwa anatupa sababu za kwa nini, kwa sababu kuna binti aliuliza swali kwamba kwa nini wanaume wengi siku hizi wana hulka ya kuomba mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo pasta akawa anatudadavulia sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtu kufanya hivyo. Lakini mimi pasta na swali la ziada kwenye hiyo. Tuzungumze kwa sababu kuna scenario ambayo nimewahi kuisikia. Kuna huyu kijana alimuoa binti vizuri kabisa, akaenda mpaka kanisani wakaoana safi kabisa. Lakini wameingia ndani, huyu kijana hakawa tena hayuko interested na yule binti, kwa maana ya kwamba hawezi kufanya naye chochote. Huyu binti baada ya kufuatilia akagundua yule kijana kumbe ni anakuwa attracted more zaidi na wanaume. Kwa hiyo aligundua ukweli huo akiwa kwenye ndoa. Lakini sasa nataka tuzungumzie upande wa huyu kijana. Let's say kwa mfano alikuwa introduced kwenye haya mambo na ndugu labda, ndo akawa ameathirika to the extent ya hivyo. Hatuwezi kujua sababu ni nini, lakini mara nyingi inasemekana hawa watu wanakuwa introduced with na watu wakiwa at a tender age, wadogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa is there a chance ya mtu kurecover? Yani kama ndio amesha, yani ndio lifestyle yake, ndio ameshaamua, kwa sababu hadi baadaye walivyoelekea mbele ilibidi ndoa ivunjike sasa, kwa sababu mama alikuwa hapati mahitaji yake ya msingi, na kumbuka ni ndoa changa, she's been looking forward to it, na kijana ndo anaonekana ameathirika kweli kweli kwenye hiyo eneo. Kwa sasa wewe unasemaje kwamba huyu kijana anaweza akasaidika?
Huyu kijana anaweza akasaidika. Changamoto kama hii Mtume Paulo alikutana nayo sana kwenye kanisa la Korinto. Na nikinukuu maneno ya Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 9, anasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati, mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa, hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa, wala wale ambao wanajamiana na wanaume wenzao, wala walawiti wanaowaingia wanawake kinyume cha maumbile, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, ikiwa ni pamoja na walawiti. Baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki kwa jina la Bwana Yesu na katika Roho wa Mungu wetu. Unajua kazi ya ukombozi iko very deep, inaenda mpaka kwenye chanzo cha tatizo. Dhambi sio tendo, tendo ni tunda la tatizo la ndani zaidi kwenye nafsi ya mtu. So the work of redemption, kazi ya ukombozi inaenda kwenye root ya tatizo na inaenda inakata kutoka kwenye root ya tatizo na mtu anafunguliwa. Nasema kwa urahisi, sio kwamba ni rahisi hivyo, lakini ni kitu ambacho kinawezekana.
Lakini pastor, huyu kijana si kwamba ni nini, huyu kijana alikuwa anasali kabisa kwenye makanisa ya kiroho na actually alikuwa ni mwimba kwaya.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo yani yupo kanisani, sio kwamba yani yuko nje ya kanisa, yupo ndani ya kanisa na anatumikia kanisa.
Kuna tofauti ya kuwa kanisani na kuwa kwa Yesu. Alafu vile vile pia anaweza akawa yuko kanisani, anaweza akawa yupo kwa Yesu, ana hiyo shida.
Oh, okay.
Sasa wanapogundua kanisani kwamba ana hiyo shida, badala ya kumsaidia wanamstigmatize. Kwa sababu hawajui.
Kwamba hata katika neno la Mungu hivi vitu vimetajwa, watu ambao walikuwa na shida hii na walifunguliwa kama hawa watu wa Korinto. Kwa sababu Korinto, moja ya shida kubwa za kanisa la Korinto kulikuwa na kitu kwa Kiingereza inaitwa licentiousness, ambayo nafikiri ndio kwa Kiswahili inatumika pia kuzungumzia ufisadi. Acha ufisadi ambao tunasikia kwamba mtu amechukua hela, ufisadi ni uchafu, uchafu katika eneo la matendo ya kimapenzi. Ni tatizo ambalo liko ndani, kwamba limepandwa au nini, lakini liko ndani ya mtu. Na kazi ya ukombozi, kile ambacho Yesu alienda kufanya pale msalabani, kinaweza kikamfungua na kumweka huyo mtu huru kabisa. Pamoja na kwamba leo tunataka tunajaribu kuelezea kwamba unajua mtu kuna wanaume, kuna wanawake, alafu sijui kuna kitu gani sijui hapo katikati. Lakini Mungu aliumba wanaume, mwanamume na mwanamke.
Na mwanamke. Yes.
Chochote cha hapo katikati, hiyo ni kazi ya adui. Hiyo ni kazi ya shetani. Na shetani kwa sababu anaelewa vizuri mwanadamu alivyoumbwa, anaenda kumvuruga kwenye kodi yake kule ndani, kwenye nafsi yake. Lakini asante Yesu kwa sababu kazi ya msalaba inaenda that deep. Sasa inawezekana kanisani tunashindwa kuhandle vitu vya namna hii kwa sababu kuna kawaida ya mwanadamu akishamwona mtu amekosea, na sivyo tunavyotakiwa kuwa wachungaji. Kwa sababu daktari akimwona mgonjwa hashtuki, anajua kwamba mimi nimeandaliwa kumsaidia mgonjwa. Fundi wa magari kusaidia magari mabovu. Vivyo hivyo akiwepo kanisani mtu ambaye ana shida ya namna hiyo, hatutakiwi kushtuka, tunatakiwa tumsaidie. Kwa sababu ndicho ambacho Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama kuna wanaume ndani ya mtu umepotea au kuna wanawake ndani ya mtu umepotea, Yesu alikuja kutafuta na kukiokoa hicho, ili mtu awe mzima tena, ili mtu awe vile Mungu alivyokusudia awe.
Kwa ni mchakato pia, si wa muda mrefu.
Ni mchakato. Ni mchakato. Sio, yani kuna watu wanafunguliwa mara moja, kuna watu ni mchakato. Yani ndo hapo si, yani ni hapo ni kama fumbo. Lakini ninachojua Mungu anaweza akasaidia watu wa namna hii.
Ushawahi kukutana naye mmoja?
Nimeshawahi kukutana naye moja wapo wakati nilipokuwa nafanya huduma ya vijana Amana Vijana Center miaka hiyo, wakati marehemu Pastor Abel Orgenes alipokuwa anasimamia huduma. Kulikuwa na mtu ndani ya ile huduma ambaye nilipata taarifa zake kwamba alikuwa na shida hiyo. Unaona, alikuwa na shida hiyo. Na huyo mtu baadaye Yesu akaja akamsaidia, akaja akaoa na ana watoto.
Changamoto bwana ya kuolewa na mtu wa aina hiyo, unaweza ukajiuliza akirudi je, inakuwaje sasa?
Ndo hapo. Lakini naamini kwamba Mungu kwa sababu changamoto sio kuolewa tu na mwanamume ambaye anavutiwa na wanaume wenzake. Je, unamuoa mwanamke ambaye anavutiwa na wanawake wenzake?
Hiyo ipo pia.
Hiyo ipo pia, unaona eh?
Yes, yes.
Kwa hiyo yani kitu mimi nafikiri, yani kuna namna jamii inavyoshughulika na hili jambo. Kuna stigma huko kuna jamii, kuna wanaharakati huko jamii, kuna jamii kwamba ushoga haukubaliki na nani na usagaji haukubaliki, na mimi nakubaliana na hilo kwamba ushoga na usagaji haukubaliki.
Haikubaliki
Lakini lazima tujue jinsi ya kumtenganisha mtu na lile tendo.
na lile tendo.
Yaani tujue kumtenganisha huyo mtu mwenye changamoto ya ushoga na ushoga wenyewe, na huyo mtu mwenye changamoto ya usagaji na usagaji wenyewe.
Aha, okay.
Kwamba tujiulize swali sisi ambao tuko kwenye huduma, yani nazungumza sasa from the perspective of a pastor, kwamba hivi Yesu angedeal vipi na vitu kama hivi? Unaona? Angedeal vipi na vitu kama hivi? Je, wakati ule Yesu alipokuwa yuko hapa duniani kulikuwa hakuna vitu vya namna hiyo?
Vilikuwepo
Alikuwa anadili navyo vipi? Umeona? Kwa hiyo Yesu alikuja kuwaokoa, kutafuta na kuokoa waliopotea, na wao vile vile Yesu amekuja kuwatafuta na kuokoa. Yesu hamchukii mwenye dhambi, hapendi dhambi, ila mwenye dhambi anampenda, na ndio maana alitoa uhai wake kwa ajili yao, ili waweze kufunguliwa na kuwekwa huru.
kwa ajili ya mwenye dhambi.
Yeah, and they need a lot of understanding, a lot of love, a lot of care, a lot of praying with.
Kwa hiyo
Na wanapitaga vile vile kwenye hali hizo za depression, kwamba kwa nini niko hivi. Anajaribu kujiforce kujikubali, lakini ndio hivyo.
Hawezi kujikubali.
Yani ndio hivyo, atajikubali, lakini kuna deep down in him or her anasema kwamba kwa nini niko hivi? Kwa nini niko hivi?
Kwa hiyo anatamani kupata msaada, lakini
Yes, wengi they are crying out with voices that cannot be heard. Wanatamani wasaidiwe.
Anayeweza kuwasaidia mimi nayemjua ni Yesu. Sisi kanisa lake tuendelee kuamini kwamba Yesu anaweza kusaidia watu wa namna hii.
Kwa pasta, akitokea mtu kama huyo akaja kanisani kwako unampokea?
Mimi sichagui watu wanaokuja kanisani. Na mara nyingi akija kanisani hatasema ana shida hiyo. Utakuja tukugundua yuko ndani ya kanisa na ana shida hiyo. Umeshanielewa? Na ukishamwona yuko ndani ya kanisa na ana shida hiyo, wajibu wangu kama mchungaji ni kukaa naye chini na kwanza kuzungumza naye na kujua kwanza anafikiri nini. Kwa sababu saa zingine vile anavyofikiri inaweza kuwa ni kifungo kikubwa kuliko tendo lenyewe ambalo limemfunga.
Yeah.
Kwa sababu inawezekana amekaa nalo muda mrefu, ameshakutana na watu LGBT, wameshamjaza walichomjaza, okay?
Yeah. Yeah.
Sasa unataka kujua kwamba huyu mtu kwanza anafikiri vipi. Alafu safari ya kwanza ambayo unasafiri na watu hawa, usihangaike kwanza na tabia yake, angaika kwanza na mindset yake, anafikiri vipi.
Mm. Mm.
Paulo alizungumza kwenye Warumi 12:2 akasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Mm.
Sasa kinachotangulia sio kugeuzwa, kinachotangulia ni kufanywa upya nia, zile nia zao, namna anavyofikiri.
Mm.
Kwa sababu Mithali 23 mstari wa 7 anasema kwamba aonavyo mtu au afikirivyo mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna namna hao watu wanafikiri. Okay? Na unapomsikiliza mtu wa namna hii, usionyeshe kwamba unasikia kichefuchefu na kile anachozungumza. Anachozungumza pale ni namna anavyofikiri. Mruhusu awe wazi, aseme vile anavyofikiri ili ujue unaanza wapi. Alafu ndipo unaanza taratibu. Ukishamsaidia apone kwenye namna anavyofikiri, umesaidia zaidi ya 50% ya tatizo lake. Sasa the rest kupitia counseling and prayer, zile chains zita break kwenye maisha yake, na huyu mtu atakuja kuishi maisha ya kawaida kabisa. Kuna mtumishi mmoja mkubwa yuko Marekani, ni mwimbaji. Sio vizuri nimtaje kwa sababu hatuna kibali cha kutaja jina lake.
Yes.
Lakini huyu mwimbaji alikuja, alifunguliwa na aliandika kitabu. Ngoja tukitoka kwenye kipindi hapa nitatafuta hicho kitabu alafu nitakusukumia online.
Mm. Okay.
Alistruggle na hiyo hali kwa muda mrefu sana, lakini baadaye Mungu akaja akamfungua. Na hili tatizo lipo kanisani, japokuwa tunataka tunyamaze, lakini lipo kanisani.
Nipo sana.
Na ulipozungumza kwamba huyu mtu ni mwimba kwaya, makanisani mwetu wapiga vyombo, waimbaji na wa viongozi wa ibada, nazungumza kwa ujumla, wapo watu wa namna hii.
Mm. Mm. Mm.
Wapo. Sasa kama a pastor, pastor ni kama daktari, husemi kwa uwazi kwamba huyu ana tatizo hili.
Wapo lakini Lakini unakuwa unajua.
Lakini mnajua yule issue ni hii, yule issue ni hii.
Okay. Sawa sawa. Basi kwa mtu ambaye anapitia changamoto hiyo na anatazama kipindi hiki, nafikiri umeona kwamba inawezekana kwamba labda ulianzishiwa na mtu, labda ilikuwa vipi, lakini kama kweli umeshajigundua kwamba hiyo hali hauipendi, basi kuna namna ya kutokea hapo kwenda mbele. Na uzuri pasta anapatikana kwenye social media zake zote, yuko wazi, na hata akimaliza kipindi hapa atataja namba zake, unaweza ukamtafuta na kuhakikishia kwamba hawezi kutangazia ulimwengu kwamba una hiyo changamoto. Lakini sisi tutafurahi zaidi kama ukisaidika. Kwa pasta, tufunge hiyo ukurasa huo. Sasa hivi nataka utufundishe kidogo namna gani ya kutengeneza mahusiano kuelekea kwenye ndoa.
Mahusiano. Kwanza, mahusiano kati ya wanaume na wanawake ni kitu ambacho kilianzishwa na Mungu.
Yeah. Mm-hmm.
Okay? Na kama kilianzishwa na Mungu, Mungu katika neno lake ameweka sehemu sehemu ndani ya neno masharti na vigezo vya kuzingatia ili kuwa na mahusiano yaliyo mema katika siku za usoni.
Mm-hmm.
Sasa hivi kanisani kuna na series zinafundisha mahusiano, ndoa, familia.
Mm-hmm.
Okay? Bado hatujaweza kutoka kwenye eneo lile la mahusiano. Eneo lile la mahusiano ndio eneo la changamoto sana, kwa sababu lile ndio msingi wa ndoa ambayo watu wanaiendea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay? Na mahusiano ni mazuri, wanaohusiana ni wazuri. Ukiona changamoto kwenye mahusiano, haina uhusiano wote na mahusiano yenyewe au watu wanaohusiana, ina mahusiano ya karibu na namna wanavyohusiana.
Ni namna.
Namna wanavyohusiana.
Mm-hmm.
Okay?
Kwenye Biblia nilikuwa naangalia kwenye nafikiri ni Timotheo wa kwanza 5 mstari wa kwanza na wa pili. Timotheo alikuwa ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Efeso. Ni kanisa kubwa la wakati ule, mji wa Efeso ndio ilikuwa kanisa kubwa, ndio alikuwa mchungaji kiongozi kwenye mji ule. Lakini alikuwa ni kijana ambaye hajaoa. Na Paulo baba yake wa imani katika kuzungumza naye, alizungumza naye katika ule waraka, akamwelekeza namna ya kuhusiana na makundi tofauti yaliyoko ndani ya kanisa, kina baba, vijana wenzake wa kiume, kina mama na mabinti. Alipofika kwenye namna ya kuhusiana na mabinti, akasema husiana nao kama dada zako katika usafi wote. Okay? Kwa hiyo kibiblia mahusiano ambayo yanajulikana, ambayo yamezungumzwa ni mahusiano ya kaka, ya binti na msichana, binti na kijana, kama kaka na dada, ambayo mahusiano anayefuata ni mume na mke.
Okay.
Kulikuwa na changamoto hiyo kwenye kanisa la Korinto vile vile. Ilikuwa kubwa kiasi kwamba wakamwandikia Paulo kumuuliza. Hatujui alimwandikia nini, lakini kwenye sura ya 7 kitabu cha Korinto wa kwanza Paulo anaanza kusema katika yale mlioniandikia, akasema ni vema mwanamume asimguse mwanamke. Unaona? Akasema lakini kwa sababu ya zinaa, akasema kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe. Sio awe na girlfriend wake, sio awe na mpenzi wake, sio awe na shosti wake, sijui nini. Kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Okay?
Sasa hapo ni mke mmoja manake.
Mmoja.
Sawa sawa. Aha, kwa hiyo sasa katika kuelekea kwenye ndoa, maswali mengi ya vijana, kwa sababu hilo eneo ndo lina changamoto actually kwa vijana.
Yes, sana sana.
Kuna changamoto nyingine nyingi, lakini hapo ndo penyewe hapo.
Mm. Mm. Mm.
Vijana hapo ndo tulikwama wengine, lakini tukakwamuka, na wengine wanakwama, ndo maana tunatengeneza vipindi kama hivi ili waweze kujifunza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wakiwa kwenye mahusiano, nimekutana na maswali mengi kwa mtoto wa kiume ambaye anauliza kwamba sasa dada, pamoja na kwamba nampenda lakini I can't control myself, yani hana hamu ya kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye yuko naye na anampenda.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Na binti naye anauliza sasa dada, inakuwaje?
Mm.
Na mimi huyu kijana anasema ananipenda na nini, lakini anataka hivi.
Mm.
Kwa sasa kijana wakiwa kwenye hiyo dilema, wewe kama pastor sijui unazungumza vipi kuhusu hiyo hali?
Mm. Mm. Kwanza niseme from a scriptural perspective, alafu nizungumze generally from experience.
Okay.
Biblia inasema hivi, kuna fikiri wa Thesalonike wa kwanza 4 pale, anasema kwamba haya ndio mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mjiepushe na uasherati. Sasa hii this is premarital sex. Kushiriki katika tendo la ndoa kabla ya ndoa.
Kwa hiyo hairuhusiwi.
Kila mmoja ajue jinsi ya kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, na sio katika hali ya tamaa mbaya kama ulimwengu usiomjua Mungu. Okay? Na Mungu, unajua Mungu ndo aliyemuumba mwanadamu.
Ndio.
Na kama ambavyo aliyeumba hii mic kwenye kile kitabu chake cha nani user manual yake, anakuambia ni vitu gani ambavyo vita cut nani short life ya hii mic. Anakuambia usitumbukize kwenye maji, usiweke kwenye moto. Kuna maelekezo yale ili iweze kufaidi hii mic. Na Mungu vile vile aliyemuumba mwanadamu kuna maelekezo ameyatoa. Okay? Yaani tusiangalie kwenye nuru kwamba hii ni dhambi na hii sio dhambi. Tuangalie kwenye nuru ya kwamba manufacturer aliye to create amesema, kwa sababu sex has been created by God. First of all lazima tuelewe, yeye ndo ameumba. Na ndio maana akamuumba mwanadamu na viungo vya kuweza kushiriki mapenzi. Lakini Mungu akasema kwamba haya mapenzi watu watayashiriki na kuyafurahia ndani ya confines za ndoa. Na anasema hivyo kwa sababu moja ya vitu ambavyo sex does ina create a bond kati ya hawa watu ambao wanashiriki katika tendo la ndoa. Inawa bond pamoja. Na sasa kama hawa watu hawajaamua wataishi pamoja, afu wana bond pamoja, afu kesho na kesho kutwa wasiwe pamoja, what happens to ile bond ambayo wameitengeneza kupitia kushiriki au kujamiana? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunajidanganya, tunafikiri kwamba tunaposhiriki na mtu mwingine sexually ni miili yetu tu inashiriki. Mwanadamu sio mwili tu. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili.
Kwa hiyo huwezi kuniambia aliye roho ana nafsi anakaa ndani ya mwili, anaposhirikiana na mwingine ambaye ni roho anayo nafsi anakaa ndani ya mwili. Sasa huku kushiriki ni kitendo cha mwilini peke yake. Kinahusisha nafsi zao na kinahusisha na roho zao. Sasa ile bond inayokuja, kuna bond inakuja kati yao kule ndani. Yaani baada ya miili yao kuachana na kila mmoja kwenda njia yake, nafsi zao na roho zao zinakuwa ziko pamoja. And at the end of the day, ile relationship inapokuwa haiwork, ina maana kwamba una sever kitu ambacho hakiwezi kuwa severed, hakiwezi kuachanishwa. Kwa sababu Biblia inasema wazi, anasema kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. And the act of marriage, tendo la ndoa linawafanya wawe na mwili mmoja, lakini sio kwamba wanakuwa mwili mmoja tu, sababu Yesu anasema si wawili tena bali ni mmoja, wanakuwa ni nafsi moja na wanakuwa ni roho moja. Na ndio maana kuachana kuko so traumatic. Hivi hujawahi kujiuliza Kamurini, kwa nini watu ambao wameona sasa bwana kila mmoja ashike time yake, kwa nini naacha vidonda namna ile? Kwa sababu ni kama umerarua, ni kama umezirarua.
Nafsi sasa
Kuna vipande vya yule vinabaki ndani yako, kuna vipande vyako vinabaki ndani yake, na asipojua jinsi ya kudili nayo, inawezekana akaishi nayo maisha yake yote, akaishi na vipande vya wewe ndani yake.
Kweli. Maisha yake yote.
Kwa hiyo kimsingi yeyote unayeshirikiana naye tendo la ndoa, unaungana naye, unakuwa kitu kimoja naye.
We. That's good.
Umeona? Kwenye nani, kuna habari ya ajabu sana kwenye kitabu cha Mwanzo 34. Kuna dada mmoja anaitwa Dina binti Lea. Alitoka kwenda kuwaona binti za nchi. Akakutana na handsome boy mmoja huko anaitwa Shekemu mwana wa Hamori. Yule Shekemu mwana wa Hamori akamtongoza, akakubali kulala naye. Na huwa najiulizaga Shekemu sijui alitumia mbinu gani. Kwa sababu binti ambaye hajawahi kumjua kijana sio rahisi hivyo kumpata. Sio rahisi hivyo kumpata. Lakini alimpata Dina. Biblia inasema kwamba alipombikiri, tena Biblia inatumia neno ile akambikiri. Alafu anasema nafsi ya Shekemu ikaambatana na nafsi ya Dina. Yaani iliambatana kiasi kwamba Dina akahama kwao akatorokea akaenda kukaa nyumbani kwa kijana. Alafu baba wa kijana akaja akamwomba mzee Yakobo, mzee Yakobo akanania akasema ngoja nitakujibu. Alipokuja kaka zake waliposikia hivyo, yani ile story haikuisha vizuri. Unaona, ilibidi waende wakaue kile kijiji ili waweze kumchomoa dada yao kule. Kwa hiyo haiwezekani ushiriki tendo la ndoa casually na mtu. Ukishashiriki naye tu bond inatengenezwa.
Anabaki na sehemu.
Sio anabaki, kwanza mnakuwa mko, yani mnakuwa na hiyo bond. Yani hata ukisema mimi sikutaki wewe, siendelee na wewe au nini, lakini ile bond haiachi. So that's how God created sex.
Kwa hiyo
He created sex to create, kusababisha bond between a husband and a wife. Sasa kama mtu sio husband na wife, alafu anashiriki sex, it causes a bond between them. Je, are you sure unataka kuwa bond, unataka nani kubond na huyu mtu? Na ndio maana Biblia inasema, nafikiri ni Mithali 6 something like that. Anasema kwenye Kiswahili anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwenye Kiingereza anasema he who commits adultery with a woman lacks understanding. Kuna vitu ambavyo hatuvielewi, kuna vitu ambavyo hatuvifahamu. Ndio maana sex tunaichukulia so casually, lakini impact yake ni kubwa kuliko tunavyodhani. Kubwa sana.
Inaenda nje ya mwili. Inaenda mbali zaidi.
Inaenda pa kwenye nafsi. Kwa mfano Suleiman alikuwa ni mfalme, mama yake alimwambia hivi, akasema usiwape wanawake nguvu zako. Unaona? Kwa ina maana kwamba yeye anapolala na mwanamke, Suleiman anapolala na mwanamke, sio kwamba tu anachukua, sio kwamba tu anashiriki naye kwenye tendo la ndoa, lakini nguvu zake zinachukuliwa. Nguvu za maamuzi zinachukuliwa. Nguvu sijui za kifedha zinachukuliwa. Nguvu, yani nguvu kwa ujumla wake. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini mahali ambapo kunafanyika mikutano mikubwa sana ya maamuzi iko kama wadada wanaojiuza wote wanahamia kule? Hujawahi kujiuliza kwa nini? Kinachotafutwa hapo ni yale maamuzi ambayo wale watu wakubwa wanaenda kufanya pale. Kuna nchi kadhaa za Ulaya, wakati viongozi wa kwetu wanapotoka Africa wanaenda kusaini mikataba kule kwao, wanahakikisha kwamba wanaweka kwenye hoteli nzuri, alafu wanahakikisha kwamba wanapata wanawake wazuri wa kulala nao. Sio vichaa wale. Wanachukua nguvu ya maamuzi yao.
Okay.
And it's in the Bible. Kuna sehemu kwenye Biblia anasema kwamba ambatanaye na makahaba, anasema kwamba hutapanya mali. Okay?
As long as tunaruhusu hii shida ya promiscuity, ya uzinzi iendelee, hatuwezi kusogea hata siku moja. Hatutakuwa na hela ya kutosha tu kwenye nafasi za maamuzi. Kutaendelea kuwa na ubadhirifu, kutaendelea kuwa na rushwa, kwa sababu sex ni tabia very expensive ku maintain.
Kwa sasa kuna wazungumzaji kadhaa ambao nimewahi kuzungumza nao hapa, wakasema kwamba naturally mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Yaani kwamba nature ya mwanaume yani kuwa na mwanamke mmoja ni ngumu sana. Na wakaenda mbali wakatoa na mifano kwamba ndio maana mwanaume anatoa mbegu nyingi sana. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba mwanaume nature yake hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo wewe pastor, wewe hilo unalizungumziaje?
Mungu alipomuumba Adam akamweka kwenye bustani, kwa sababu let's go back to the source.
Okay.
Turudi kwake yeye aliyetuumba. Okay? Ilipofika wakati Mungu anataka kumpatia Adam msaidizi, akasema si vema huyu mwanamume awe peke yake. Hakusema nitamfanyia wasaidizi, alisema nitamfanyia msaidizi.
Finally nimepata jibu ambalo nalitafuta.
Umeona? Msaidizi. Ili swala la kwamba mwanamume hawezi kuwa na mwanamke mmoja ni moja ya uongo tulioumeza na umetufikisha hapa, kwa sababu you become what you believe. Okay?
Yes, pastor.
Kwenye kitabu cha Mithali na anayeandika hiki kitabu ni Mfalme Suleiman, ambaye Biblia inatuambia wazi alikuwa na wake 700 na masuria 300. Anasema hivi, ridhika na maji kutoka kwenye kisima chako, sio visima vyako, kisima chako. Yaani anamfananisha mwanamke na kisima. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna uongo tu ambao tumemezeshwa. Ye aliyetuumba alimuumba mtu mume, sio na watu wake. Mtu mume na mtu mke. Pamoja na kwamba kuna mtu mmoja alitania siku moja akasema, si unaona hapa kwenye Biblia imeandikwa Adam na Hawa. Hii Hawa si plural. Naambia Hawa ni mmoja. Umeona?
Eti Adam na Hawa. Sikuwahi kuiwaza hivyo.
Umeona? Kwa hiyo ni kama hivyo, it's the same challenge ambaye nakutana nayo unapokutana na watu ambao ambao wana tabia za ushoga, ambao wana tabia hizo za usagaji, wanaamini kwamba wako hivyo na wameaminishwa hivyo.
Ni swala la
Umeona? Kwa hiyo sasa ni swala la kumbadilisha anavyofanya nini, anavyofikiri.
anavyofikiri.
Na hii namna ya kufikiri na hapa nasema kwa hadhari, nikiheshimu watu katika jamii ambao wanaamini vinginevyo. Mimi nasema tu vile ninavyoona mimi katika nuru ya maandiko matakatifu. Unajua mwanamume ambaye anaamini kwamba mwanamke mmoja hamtoshi, ina maana hamchukulii yule mwanamke kama mwanadamu mwenzake, anamchukulia kama ni chombo hivi cha kuridhisha kiu yake, na hiyo sio sahihi. Ukimchukulia mwanamke kama chombo, kama vile kiatu kimoja kisivyotosha, kama vile nguo moja isivyotosha, kama una uwezo kama vile gari moja isivyotosha, kadhalika utaona mwanamke mmoja naye hatoshi.
Kwa akibadilisha ufikiri, haya mambo yanawezekana.
Yanawezekana. Yanawezekana.
Wow, sawa sawa. Hiyo umenijibu vizuri kabisa Pastor, kwa sababu nilikuwa confused kidogo. Inakuwaje sasa mimi mwanamke naweza nikakaa na wewe bila kutaka labda kuwa na mwanaume mwingine, alafu wewe unaniambia kwamba kuwa na mmoja bana ni changamoto kidogo, ilinivuruga akili yangu.
Na ukitaka sasa watu ambao wanafikiri hivyo, wanaume ambao wanafikiri kwamba kuwa na mwanamume mmoja ni changamoto, kuwa na mwanamke mmoja ni changamoto. Hebu let them try. Kwa nini wanafikiri kwamba mwanamume kuwa na mwanamke mmoja ni changamoto? Basi waruhusu wanawake nao wana wanaume zaidi ya mmoja. Utakuta watakavyopigana na kupambana hapo. Kwa sababu naturally vile Mungu ametuumba mtu mwanamume mmoja, mwanamke mmoja. Lakini sasa nani zile tabia unatakiwa kuzicontrol, Kila mmoja ajue jinsi ya kuuweza mwili wake katika usafi na utakatifu, na sio katika hali ya tamaa mbaya kama ulimwengu usiomjua Mungu.
Kwa hiyo tabia ya kuwa na wanawake zaidi ya mmoja ni tabia ile ya kuto kumjua Mungu.
Mungu.
Ina changamoto zake ambazo sio poa.
All right.
Mm.
Nice. Last time wakati tunazungumza ulisema kwamba katika kujifunza kwako kuna namna ulijifunza kwamba kuna namna ya kumhandle mwanamke ulijifunza na ukasema hiyo itabidi tuongelee baadaye.
Mm. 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 Mm.
Nikasema katika mazungumzo haya ningependa nijue ulijifunza nini katika namna ya kumhandle mwanamke, kwa sababu tuna changamoto nafikiri kwa ufikiri wangu mwanamke anaandaliwa sana, naandaliwa zaidi namna ya kuwa mke.
Mm. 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 Mm.
Tuna mafundisho mengi, tuna kitchen party nyumbani, ndo wimbo utakuja uwe mke wa mtu wewe, safisha vyombo vizuri, sijui fanya hivi, tandika kitanda, lakini sioni same effort ikienda kwa mwanaume.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa highly likely utakutana na mwanaume ambaye hajui kukuhandle as a woman.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwa na package ambayo iko full kwamba nimefundishwa namna ya kuhandle mwanaume, lakini naenda kukutana na mtu ambaye hajui kunihandle mimi kama mwanamke.
Mm. Mm. Najua kunihandle mimi. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani badala ya kufurahia ile package aliyoipata, anaona vitu vya ajabu kwa sababu hakuandaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama pastor, tunaomba utufundishe au mafunzo ambayo ulijifunza how to handle a woman.
Mm. Mm. Ni mambo mengi. Sema ngoja tutaongea tu.
Nipe hata manne, hata manne tuseme.
Kwanza on a general note, eh? Biblia inamwagiza na kumwamuru mwanamume ampende mke wake.
Ampende.
Waume wapendeni wake zenu. Alafu kuna sehemu nyingine anasema msiwaonee uchungu wake zenu. Kwa hiyo ina maana kwamba mke anaweza akakukosea. Okay? Alafu mwanamke anaambiwa kwamba heshimu mume wake. Alafu anaambiwa amstai mume wake. Sasa kwenye kule kumpenda mke wako. Wanawake hata kama jana alijua unampenda, sio kwamba leo anataka ajue, anataka tu ile reassurance kwamba unampenda.
Unampenda, ni kweli.
Na mwanamke anajua kwamba unampenda kwa maneno unayomwambia.
Yeah, sure.
Okay? Kumwambia unampenda, lakini vile vile kumsifia. Yaani anapo unajua mwanamke anapoenda kutengeneza nywele, hata kama anatengeneza nywele ili aonekane huko nje amependeza, lakini mtu wa kwanza ambaye it will matter to her kwamba amependeza ni mume wake.
Kweli kabisa.
Unaona? Na mume wake akimwambia umependeza, umependeza ulivyovaa. Na hata mara nyingi unaona ni changamoto ambayo wanaume wanaipata, wanashangaa kwa nini mke akitoka ndo anapendeza, lakini akiwa nyumbani yuko hapa yuko rafrafu. Kuna wakati alikuwa anapendeza alafu usemi kitu. Kwa hiyo anaona nipendeze ya nini?
Fresh tu.
Unaona? Kwa hiyo wanapenda ile kusifiwa, wanapenda kuwa affirmed, okay? Na wanawake hawali tu ugali aise. Wanakula maneno matamu. Maneno matamu yanawalisha. Yanazungumza nao. Yani unamwona, yani naonaga hata nikimwambia tu binti yangu akuzaa umependeza, yani impact ambayo inakuwa nayo kwake. Au hata nikimwambia bibi yangu, he bibi, leo umependeza. Anasema kweli mjukuu wangu, alafu yani unaona ule usichana ndani yake unatoka. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Na wanawake wanapenda kusikilizwa, sababu wanawake wanaongea hizi. Wanaongea. Kwa hiyo wanapenda kusikilizwa.
Kusikiliza.
Okay. Wanawake wanapenda maswali yao yajibiwe. Wana maswali.
Exactly. Tuna maswali.
Tena maswali mengine sio maswali yani hata ya kichokozi. Habari ya huko ulikotoka. Nzuri. Akishakuuliza maswali mawili matatu, wanaume hatuwezi kujibu maswali mengi. Bana, si nishakwambia. Sasa ukisnap vile ala la la la. Yani mpaka ndani ya moyo wake unamrarua. Kwa hiyo ni kitu na ndio maana Biblia anasema kwenye Petro nafikiri anasema wanaume ishini kwa akili na wake zenu. Kwenye Kiingereza anasema husbands live with your wives according to understanding. Yani inabidi kuwaelewa na kujua jinsi ya kuishi nao. Na unaweza ukaishi na mke wako miaka na miaka na miaka, na kila siku anakuonyesha upande wake yeye ambaye hujui. Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza tu na kujifunza na kujifunza kuhusu wao.
Kwa hiyo wanawake wanataka hiyo kujaliwa, wanawake wanataka kutunzwa. Yaani hata kama yeye anajiweza, anatamani hiki kitu afanye mme wangu. Yaani anataka ajue mme wangu amefanya hiki, amefanya kile, amefanya kile, hata kama yeye anaweza. Na mwanamke mara nyingi mwenye busara, badala ya kukifanya kile, anataka mme wake afanye, alafu wanapopanga pale, wanapopanga kufanya hicho kitu, mme wake anasema lakini mimi siwezi kwa kiwango hiki, kwa hela nilizo nazo naweza kwa kiwango hiki. Sasa kama yeye ana hela, badala ya kufanya anamwambia basi mume wangu ongeza na hizi kafanye. Ongeza na hizi kafanye. Ndio maana halisi ya msaidizi. Yaani sio yeye anafanya, mume anafanya, lakini pale ambapo mume anapelea, anamempower mume wake. Anamwambia bwana ongeza na hizi basi kafanye. Unaona? Kwa sababu akianza kufanya yeye separate na mume wake, saa zingine mwanamume ana feel threatened in the house. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vingi, ni vitu ambavyo tunajifunza taratibu unavyoishi, na kila mwanamke yuko kivyake. Kila ndoa iko unique. Ni wajibu wa mwanamume kumuelewa vizuri nani mke wake, na ndio maana ukishaoa unahitaji kuwa na muda zaidi na mke wako. Ndio maana nasema utamwacha baba na mama. Nafikiri inabidi tuongeze pale, utaacha na marafiki na washikaji, utaambatana na mke wako.
Utaambatana na mke wako.
Sasa ile kuambatana ile ndio inakufanya umjue na inakufanya ujue jinsi ya kuishi naye, kwa sababu every marriage is ina uniqueness yake.
Uniqueness yake.
Yeah.
Alright. So Pastor Carlos, na swali la kizushi.
Yes.
Tunajua ulipitia changamoto ya kimahusiano, lakini leo nikikuuliza kwamba Pastor Carlos una mpango gani sasa? Utaoa tena au inakuwaje yani? Maana jimbo liko wazi sasa. Una mpango gani yani? Do you think you'll get married again or haya ndo maisha ambayo umeamua kuendelea nayo?
Kuna siku nilikuwa naongea na rafiki yangu moja, yuko hapo kanisani, ni mshirika pale, lakini ni moja ya wababa ambao wamekuwepo ndani ya huduma kwa muda mrefu, kwa hiyo namchukulia kama rafiki.
Yes.
Alicomment kitu kimoja wakati tunatoka kwenye mazungumzo ambacho ilikuwa ni kama kile ambacho nazungumza, kile ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu. Akasema, naona pastor uko katikati ya maamuzi mawili magumu sana, kwa sababu kuna au uoe au urudiane na mke wako.
Na mke wako. Yeah.
Na sasa yeye kwa sababu anafahamu undani wa mambo ambayo yalipelekea mpaka separation ikatokea, ambaye akasema kwamba kuna yote mawili naona ni jambo gumu sana kwako. Nikasema ni kweli. Yaani ni jambo gumu, ni kitu ambacho nahitaji Mungu anisaidie nijue nafanyaje. Nilikuwa na chat na mtu mmoja jana ambaye naye alipita kwenye changamoto ngumu sana ya ndoa. Wakati alipokuwa anaenda mbele za Mungu anaomba kwa ajili ya ndoa yake kabla haijaweza kufika hali ya kutokuwa repaired, aliulizwa na swali na Mungu, katika hili wewe unataka nini? Akaulizwa. Akajibu akasema, Mungu, katika hili nataka mapenzi yako wewe yasimame.
Yatimia.
Umeona? Sasa mimi nikijibu kwamba nitabaki hivi hivi, nitakuwa sisemi ukweli.
Ndiyo.
Nikijibu kwamba nitaoa tena, nitakuwa sisemi ukweli.
Ukweli.
Nikijibu kwamba nitarudiana na mke wangu, nitakuwa sisemi ukweli.
Lakini Pastor, there is also, kuna nafasi hiyo kwako ya kwamba mwanamke wako akirudi, yule mke wako, mama watoto wako, nafasi hiyo ipo.
Kuna a lot of complications ambazo zinakuja.
Huwezi jua, labda anatutazama eh?
Najua anatutazama na hata alipo yeye alipo anafahamu msimamo wa Carlos ulivyo, kwa sababu kuna mambo ambayo tulishaongeaga wakati tukiwa tuko pamoja, na tulipoongea yale mambo, na aliniulizaga swali, hivi ikitokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi itakuwaje mume wangu?
Kwa hiyo tu
Tukalijibu hilo swali. Lakini sasa ukishapita kwenye hali kama hii na ukiangalia challenge iliyoko ndani ya ndoa, okay? Mimi nachoweza kusema katika hili, mapenzi ya Mungu yasimame. Kama ni mapenzi ya Mungu mimi nirudiane na mke wangu, mimi sitapingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu my desire is to live God's will for my life. Na ndio maana unaona niko miaka 12 Sio kwamba hapajatokea uwezekano wa mimi kuoa tena, lakini nikifikiria naweza nikawa nafanya, lakini is this the perfect will of God for me? Na kwa sababu sina ile clarity ndani, kwa hiyo sichukui hatua. Yani ni moja ya vitu ambavyo nilijifunza kuhusu mahusiano. Usichukue hatua kwa sababu wengine wanachukua. Unaweza ukaja ukajutia hatua uliochukua. Kuwa na uhakika kwamba wewe ndicho unachotaka, afu ndipo chukua hiyo hatua.
Exactly. Wow. Haya pasta, nilibidi tu niulize ili wapendwa, maana wapendwa nao ni binadamu bwana.
Amen. Yes.
Wanaona pasta ana gari zuri bwana, pasta mwenyewe handsome huyu. Na wenyewe wanawazawaza, wanaweza wakapita pita, kumbe pasta hata hana hata habari hiyo. Yuko busy na Mungu wake huko anamuuliza maswali magumu. Kwa pasta, kwa kumalizia, zungumza na kijana angalau vitu vitatu vya kuzingatia kabla aanzishe mahusiano na kijana wa mtu au binti wa mtu.
Amen. Biblia inasema hivi, labda nisome kwa haraka, Mhubiri sura ya 3, na nitasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka nitaenda mstari wa 11. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kabla hujaanzisha mahusiano, jiulize, je, ni wakati wake? Jiulize seriously, ni wakati wake? Na kwa nini naanzisha haya mahusiano? Kwa nini nataka niwe na mahusiano na kijana fulani? Kwa nini nataka niwe na mahusiano na binti fulani? Ni kweli mimi nahitaji kuwa kwenye mahusiano au kwa sababu vijana wangu wenzangu wako kwenye mahusiano na mimi nataka nionekane na mimi niko kwenye mahusiano? Mabinti wenzangu wako kwenye mahusiano, wana vijana wao na mimi nataka nionekane na kijana wangu. Okay? Kwa hiyo ask yourself that question. Unahitaji kuwa na mahusiano saa hizo? Okay? Na kwenye mstari wa 11 anasema hivi, anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Ukiwa ni wakati wako wa kuingia kwenye mahusiano, utajua. Na namna utakavyojua, yani utasikia tu amani moyoni. Yani utasikia moyo it releases you kuingia katika haya mahusiano. Okay? So kwa nini unaingia kwenye mahusiano? Ukiamua kuingia kwenye mahusiano wakati kabla hujawa mume wa huyo mtu, hujawa mke wa huyo mtu, usitamani kushirikiana naye kimapenzi. Athari zake ni kubwa kuliko faida. Inawezekana faida ni ule utamu tu ambao utausikia kwa muda mfupi, lakini utakuachia athari za muda mrefu. Sex is a gift you can wait for. Okay?
Wow. I like that.
It is a gift you can wait for.
Yeah.
Ni chakula ambacho ni vizuri ukisubiri. Okay? Jambo la tatu, unapoanzisha mahusiano na kijana, unapoanzisha mahusiano na binti, hakikisha kuna watu ambao unawaheshimu walio machua, ambao wanajua kuhusu mahusiano yenu. Alafu kwa sababu kuna ni swala, unajua swala la kushiriki katika mahusiano ya kimapenzi ni swala la kibiokemia vile vile, swala la kimwili. Na watu wanaopendana wanapendaga kuwa pamoja.
Yeah, sure.
Okay? Yani tutakuwa hatuko halisi tukisema kwamba mnapendana lakini msikae pamoja. Kaeni, tafuteni namna ya kukutana katika public setting. Okay? Nendeni sehemu ambayo watu wengine wanaenda, sehemu za mnaenda kula chakula cha jioni labda pamoja, mnaenda kunywa soda pamoja, mnaenda kunywa ice cream pamoja. Nendeni sehemu public pamoja. Lakini jinidhamisheni, msiwe pamoja in private. Mkiwa pamoja in private ni rahisi sana, mnapendana. Tabia ya upendo ni kupeana. Hiyo ndio tabia ya upendo. Na mnapopeana pale, sio mnapeana kwa sababu mnatenda dhambi. Ingawaje mkifanya hivyo itakuwa ni dhambi, lakini katika kule kupeana mnapeana kwa sababu mnapendana.
Pendana.
Lakini vile vile miili yenu inakuwa inataka. Okay? Lakini mwili hata ukitaka namna gani, ukiwa mahali public au mwili nani utajizuia.
Very true. Utajizuia.
Utasema hey, mimi ni mnyama hapa hapa mbele za watu. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo hivyo, wazingatie hicho. Moja, do I really need to be in a relationship?
Yes.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba usiamshe mapenzi mpaka atakapotaka yenyewe au atakapoona vema yenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba anaposema usiamshe, unaweza ukayaamsha, unaweza ukayachochea. Lakini kuna wakati ataona vema mwenyewe. Yaani kuna wakati tutakuja utajua mimi nahitaji mtu katika maisha yangu.
Sasa nahitaji mtu, na huyu mtu naye mhitaji ili aje awe mkeo au mmeo.
Alright. That is very lovely.
Amen.
Naamini kabisa mwana SNS umejifunza mengi sana leo kutokana na kipindi hiki, na nimejitahidi kuuliza maswali yangu, lakini kama una maswali ya ziada kwa Pastor Carlos, bado tuko naye sana, atakuja kutufundisha mambo mengine mengi. Kwa hiyo Pastor Carlos, kwa leo natamani kusema kwamba hapa tunaishia hapa. Kwa hiyo nakupa nafasi sasa ya kutaja social media handle zako na pamoja na namba zako za simu kama mtu akihitaji. Lakini nafikiri huwaga ni busara sana ukitaja social media mtu akudm kule, alafu baadaye ukiona unahitaji kufanya mazungumzo naye ndo muweze ku link up.
Okay. Niko Instagram, niko YouTube na niko Telegram kwa jina hilo Carlos Kirimbai, naamini litawekwa hapo chini.
Yeah. Okay.
Na natoa namba ya simu, lakini sio wanipigie, WhatsApp.
WhatsApp
Alafu sasa kukiwa na ulazima wa kuongea ndio kutoka hapo sasa atapiga simu, nitampa namba ya kupiga ili tuweze kuongea.
apige simu. Sawa sawa.
0786 312131 ni namba ya WhatsApp. Usipige, tuma message ya WhatsApp. Huko WhatsApp unaweza ukaingia kwenye broadcast kwa unapokea mafundisho na kadhalika, lakini napatikana hivyo. Carlos Kirimbai, YouTube, Instagram, Telegram, Facebook nipo, lakini Facebook vijana wakuti sana.
Oh yeah. Aya, asante sana kwa muda wako kutizama kipindi hiki. Ningependa kuona maoni yako hapo chini. Umejifunza nini? Utaenda kufanyia kazi kitu gani baada ya kusikia haya ambayo tumeyazungumzia hapa? Kwa majina mimi naitwa Irene Kamugisha na niko Instagram kama Irene Kamugisha underscore, niko TikTok kama Irene Kamugisha. Lakini napokea concerns za watu ambazo zinanifanya mimi kuandaa vipindi hivi kwa DMs za Instagram. Kwa hiyo ukinifuatilia Instagram ukanipa issue yako au concern yako, mimi nitaileta direct hapa mezani kulingana na mtu ambaye niko naye. Mpaka hapo nakushukuru kwa muda wako. Subiri tena Fix You episode ijayo, itakuwa nzuri sana. Hakikisha unashare na wenzako unapokuwa unatizama vipindi hivi ili nao waweze kupona.